Gilly Bonny Online TV.
Waandishi, kwanza ni wasalimu niseme asalamu alaikum, amani ya Mungu iwe nanyi. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Mimi kama kawaida yangu, wengi mnanifahamu. Kwa wasionifahamu, naitwa Saidi Mwaipopo maarufu kama Mwaipopo. Binafsi mimi ni mhubiri wa Islamic na ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania BAHAKITA. Ndugu zangu, mimi kama Mtanzania, mhubiri wa dini, mwananchi mzalendo, naipenda nchi yangu sababu sina nchi zaidi ya Tanzania. Sina nchi, nitazunguka dunia yote lakini nitarudi Tanzania. Hapa ndio kwangu na ndio asili yetu. Leo nitazungumzia kuhusu sakata zima ambalo linaloendelea, sakata la bandari. Nilizungumza kama siku 6 zilizopita, baadhi ya watu wakatoa tafsiri sivyo, lakini nimefuatilia, wamezungumza watu wengi sana wa dini mbalimbali, Wakristo wamezungumza, maaskofu, mapadre, wanasheria na kama shehe na kadhalika. Lakini nachotaka niseme kwanza, nianzie na tamko lililotolewa juzi na mashehe jana. Kuna shehe mmoja nimemwona amesema kwamba haya mambo kuna watu wanayazungumza kwa sababu ya chuki za kidini, kwamba rais Muislamu au wale Waarabu ni Waislamu. Binafsi maneno haya mimi sikuyapenda. Siamini kwamba Samia anachukiwa kwa sababu anachukiwa na Wakristo. Mimi siamini. Kwa sababu tukiendesha mazungumzo ya namna hiyo yatakuwa si mazungumzo ya kutafuta ukweli na kujenga nchi yetu. Tunapotofautiana katika mambo, tutofautiane kwa busara na kuangalia nini tunalolisema. Sisi ni viongozi, tena tunaoheshimiwa sana na serikali, hata jamii inatuheshimu. Kwa kwanza mimi nikatai Samia na watu wote. Tukianza kusema kwamba kwa sababu Samia Muislamu, sijui watu walisema wanamchukia sababu wale Waarabu ni Waislamu. Hapana, tusitoke kwenye pointi. Unaponiambia Samia Muislamu, ina maana kwamba unataka kujenga kwamba Wakristo wanamchukia Samia. Mimi siamini hili neno, kwa sababu ndani ya CCM katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni Mkristo, mwenyekiti wake Samia Suluhu Muislamu. Ndani ya serikali Rais Samia Muislamu, makamu wake ni Mkristo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kateuliwa na rais Muislamu na yeye ni Mkristo. Sasa unapotuambia kwamba kuna Wakristo na wanafanya kazi vizuri tu wanamchukia Samia eti hizi chuki ni kwa sababu ya udini. Mimi ni Muislamu, lakini maneno haya tusipende kuyazungumza, tusifikiri kwamba tunaisaidia nchi, tunaiangamiza nchi na kutaka kuigawa nchi. Kama kuna Muislamu ana chuki na kiongozi wa Kikristo aliyoko serikalini au ndani ya chama tawala, ni za kwake yeye, sio za Waislamu. Na kama kuna Mkristo ana chuki na Samia Suluhu, ni chuki zake yeye, sio mfumo wa Kristo wote nchi nzima. Hii lazima tukubaliane na watu walijue hilo. Na kwa kweli, kwa dhati kabisa, anasema kutoka ndani ya moyo, kusimama na kumsaliti rais au kumchukia kwa sababu ya Uislamu wake, kama unafanya hivyo ni dhambi kubwa sana unafanya na ni dhuluma sana. Rais ni taasisi, hata angekuwa ni Mkristo bado anastahili kupewa heshima kama rais tu. Kwa hiyo maneno haya naanzia na haya, tusipende sana kuyazungumza kama viongozi wa dini. Hili ni taifa lenye watu wa dini zote na mawazo yote. Tuna watu wa Kristo kwa Waislamu wana imani na Rais Samia Suluhu Hassan, tena imani ya kutosha, tena ya kutosha. Sasa nirudi labda kwenye sakata zima linaloendelea la bandari. Kwanza ninapata wasiwasi na baadhi ya watu kwamba Watanzania wengi, inawezekana uelewa wetu wengi wetu unaweza kuwa ni mdogo, unalijapitisha.
Bunge halijapitisha, watu wakaulize. Naona watu wanatoa comment, wengine wanasema wanaandaa maandamano, wameshaomba vibali wananyimwa, wanasema watu watatoka tu. Sasa unaandamana unapinga kipi? Kwa sababu pinga kinachoonekana, unapinga lipi? Bado mswada hujapitishwa bungeni, rais atasaini nini ambacho hakijapitishwa? La kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, kwa tafiti zangu mimi kama Mwaipopo, kama mzalendo niliyofanya, tena utafiti wa kisayansi ambao unaweza kuwa na ukweli kwa 90%, mwekezaji anayekuja kuwekeza atakuwa na faida. Kama kwa mwezi wa Tanzania bandarini tulikuwa tunapata, mfano natoa 10%, kwa huyu bwana tutapata 100%. Kama kwa mwezi tulikuwa tunapata milioni 100, huyu bwana atatoa bilioni 1 kwa mwezi zitapatikana. Sasa ni mwekezaji ambaye anastahili kupokelewa na Watanzania bila chuki, bila maneno yoyote ya kudhalilishana. Na hoja ya kusema Mwarabu Mwarabu hii sio hoja ya kimsingi, ni sahihi toka mwanzo. Tusiingize humu kwamba kwa sababu yule Mwarabu sijui Muislamu, na kama kuna Mtanzania atachukua hoja hiyo bado kichwa chake kitakuwa sio kizuri, kwa sababu tungeenda kwenye main point kwamba je, mwekezaji huyu anao uwezo? Binafsi nasema kama Mwaipopo, uwezo anao. Kwa sababu gani? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya Mama Samia kulipitisha hili jambo au kulipeleka bungeni, naamini rais ana taasisi nyingi za kiserikali, ana washauri wazuri ndani ya Ikulu na nje ya Ikulu. Sidhani kama rais anaweza kapitisha jambo lenye upuzi. Sidhani. Pale bandarini kuna wale watu wa teksi. Sasa na hawa wanaokuja mfano wao ni sawa na teksi tu. Kama teksi wamefanya kazi, kwa nini watu waziwie? La msingi watu watoe ukweli kwamba jamani, uwekezaji huu una madhara hapa na hapa na hapa. Sio kupwaga tu. Mimi sijaona mtu amefafanua, sijaona. Sasa nirudi kwa bwana Ekaili Mbowe. Kitu nilichomzungumza Mbowe na nitakizungumza leo, yeye ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa anayeheshimika ndani na nje. Kilichonikwaza kwake na nitaendelea kulipiga kelele, nilimpa siku 7 aombe radhi. Sasa kama aombi radhi, nitatoa maazimio. Mbowe alisema hivi, rais anatoka Zanzibar, waziri wa uchukuzi Makame Mbarawa anatoka Zanzibar, kwa nini wasiuze bandari ya Zanzibar, wanauza hii ya bara? Haya ni maneno ya kihuni na ni maneno ya kifedhuli na ni maneno yanaashiria kutaka kuwagawa Tanzania, hali ya kuwa ni kiongozi. Hivi kwa akili ya kawaida Mbowe hajui kwamba sisi na Zanzibar tumeungana mambo manne tu? Yeye hajui. Zanzibar tumeungana nao maswala yani ambayo yapo kwenye muungano ni wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nje ndio tuliungana nayo, wizara ya ulinzi ndio tuliungana nayo, ya nne ni wizara ya fedha kama sikosei. Kama sikosei ni hizo wizara nne tu. Wizara zingine zote ni za kwa Wazanzibari, wanajiamulia mambo yao, na ndio maana wana baraza lao la wawakilishi kule. Sasa yeye hata mtakaje rais wa muungano akahodhi ile bandari kule, hajui kama kule kuna rais, hajui kama kule kuna baraza la mawaziri, kuna baraza la mawaziri, hajui kama kule kuna bunge lao ambalo linaitwa baraza la wawakilishi. Yeye Mbowe hajui. Kwa maneno aliyatoa Mbowe, nilisema kwamba aombe radhi. Sasa kwa sababu ya kiburi cha kushangiliwa na watu, labda anaona kushangiliwa kule ndio kukubalika, kumbe anaingizwa chaka. Azimio la kwanza nalitoa. Azimio la kwanza, Mbowe ili chama chake kikamilike lazima apate Wazanzibari. Lazima apate Wazanzibari wamsupport, hata kwenye usajili lazima Wazanzibari wapatikane. Sasa kwa sababu Mbowe umewazalilisha, kumzalilisha Samia, Makame Mbarawa ambaye ni Mzanzibari, na Wazanzibari wote nataka mjitambue, muunge mkono juhudi hizi. Jambo la kwanza, Salumu Mwalimu ambaye wewe una mamlaka makubwa ndani ya CHADEMA, ningekuomba kwanza upumzike siasa au angalie chama cha kukiunga mkono. Hii ni adhabu ya kwanza, ombe mrudishe kadi zenu, msimsapoti tena Ekaeli Philemon Mbowe. Jambo la tatu, Mzanzibari yoyote aliyoko bara Ambaye ana kadi ya CHADEMA airudishe mara moja, mpaka pale Mbowe atakaposimama na kusema yale maneno aliyoyatoa alikosea. Tutamuona kwamba Mbowe ni muungwana. Lakini nje na hapo Mbowe hafai kuungwa mkono kwa lolote. Anaonekana hata chama chake kikipata watu, iko siku atakuja kutugawa kwa misingi ya Uzanzibari na misingi ya Utanganyika, vitu ambavyo havikubaliki kwenye misingi ya dini zote mbili, Uislamu na Ukristo. Haikubaliani na haya mambo, haikubaliki hata kimisingi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, haikubaliki. Kwa hiyo hii ndio adhabu ya kumwadhibu Mbowe. Na vile vile nimemwona kijana mmoja yumo ndani ya CHADEMA anaitwa Ali Kadogo. Yeye alijifanya kwamba ndio mpiga debe wa CHADEMA. Namuomba mara moja arudishe kadi na achane na chama hicho. Na kama ataendelea, hata tutamweka kwenye kapu hili la usaliti. Ataenda kuwa na yeye ni sehemu ya tatizo tena kubwa. La mwisho na kwa kumalizia, Watanzania kwanza tuwe wa kweli, tumsapoti sana Rais Samia Suluhu. Na mimi najiuliza na nataka nijue wale watu waliopewa mamlaka ya kusema, kwa nini mnashindwa kulisema hili kiufasaha? Mpaka watu wanasimama wanapotosha, kila mmoja anapotosha. Kwa nini hamtaki kulisema hili? Kwa nini hamtaki kulisema kwa ufasaha ili lijulikane kwamba je, haya wanayoyapigia kelele wa Tanzania ni kweli au ni uongo? Lakini watu wenye akili na maarifa kama sisi tunaona ni propaganda za siasa chafu. Kwa kweli, kwa nia nzuri, kwa dhati, naheshimu sana vyama vyote, mna haki ya kusema. Hii ni demokrasia na kila mmoja ana haki ya kusema. Swala la udini mimi nalipinga hapa alipo na kuonesha Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana chuki na dini yoyote wala yupo kwa ajili ya udini. Juzi tu hapa ametoa sadaka kampelekea mchungaji Mwamposa. Ushahidi vyombo vyote vimeonesha aliyepeleka ile sadaka ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tutasema mtu ana chuki na dini? Kwa rais hana hayo mambo, wala mambo katika nchi haya yapo. Kama mtu ana chuki na Samia Suluhu Hassan ni chuki zake, au ana chuki na serikali ya Samia Suluhu, labda hajui cha kufanya. Nataka leo niwaeleze ukweli, wallahi billahi, na Mungu ni shahidi, ni kiapo kikubwa nimeapa kama Muislamu. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi anayepaswa kuungwa mkono na kila anayejua kuungwa mkono. Ni rais ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na wa kufanya kazi. Ni rais ambaye ameupata urais bila kutegemea kwamba yeye angelikuwa ni rais. Lazima tukubali Mungu kampa urais, umemfuata, sio kwamba aliutafuta. Rais Samia Suluhu alikuwa ni makamu wa rais, lakini kwa mpango wa Mungu aliopanga, Mungu umpenda mwanadamu, akamchukua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pombe Magufuli. Rais Samia Suluhu aka-advance, akakalia kile kiti kwa mujibu wa katiba, na mambo yote aliyokuta yanafanywa na rais alimwachia, anayafanya yote na amekimbia zaidi. Leo Samia Suluhu Hassan ndiye aliifanya CHADEMA mpaka tukaijua. Nani alikuwa anaijua CHADEMA? Kuna watu walikuwa uhamishoni, kina Godbless Lema walikimbia nchi. Mwenyekiti wa CHADEMA mwenyewe Freeman Aikaeli MBOWE alikimbia nchi, alikuwa Dubai, South Africa, kahamishia biashara kule. Mifuko yao ilikuwa imejaa vumbi, hawana kitu, vumbi lilikuwa linanuka. Godbless Lema alikuwa nje, yule alikuwa mbunge wa Mwanza kule naye alikuwa nje, kakimbia Canada huko. CHADEMA ofisi ile ilikuwa kama imefungwa, limebaki gofu. Kafu ndio usiseme kabisa Lipumba. Kafu ndio usiseme kabisa, hata mtu wa kuingia ofisini ilikuwa hakuna. ACT alibaki mashati tu ya kijani. Hoi na wao tabani. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan akaona hapana, hatuwezi kuendesha nchi kwa namna hii. Akawaleta Watanzania pamoja, akawaambia fanyeni maendeleo ya nchi yetu. Lakini sisemi kwa maana nzima serikali inaongozwa na binadamu, na sifa ya binadamu ni kukosea, kwamba serikali ikiteleza wapinzani wasikosoe. Hapana, wanayo haki ya kukosoa, huu ni ukweli. Lakini tunakosoa lipi lenye ukweli ndio tunakosoa, lisilokuwa na ukweli tusilikosoe, tusiwapotoshe watu.
Kuna baadhi ya watu nimeanza kuona wanasema wanaandaa maandamano. Haya maandamano ya nini? Unachodai kitu gani? Mswada hujapitishwa, hata rais hajausaini, na mswada huo ni yani haujapitishwa na bunge, unapinga nini ambacho hakijapitishwa? Kwa hiyo nimetaka kutoa ufafanuzi wa hili, ndugu zangu wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa kuiga, ni rais wa mfano. Na wanasiasa, acheni kutengeneza maslahi yenu, msitufanye sisi hatuna akili. Watu wa dini tuna akili nyingi sana. Na kama Mbowe ukuomba radhi, bwana Mbowe, kama ukuomba radhi, mimi nakwambia utakuwa umejizika kisiasa, na kwa pia kwa dini ya Mungu utakuwa umejizika kisiasa. Kama mimi Mwaipopo nilisimama Jangwani nikakuombeeni dua CHADEMA, mnakumbuka wakati ule wa Jakaya pale Jangwani, mwaka niliokuombeeni dua mimi ndio mlipata wabunge wengi kuliko vyama vyote. Ni mimi Mwaipopo nilikuombeeni pale dua Jangwani. Mnyika akaingia bungeni, wewe ukaingia bungeni, Kina Halima Mdee akaingia bungeni, ni mimi dua yangu. Sasa kama unataka uzame kisiasa, endelea kupingana na sisi watu tunaozungumza na Mungu usiku na mchana. Unatafuta matatizo. Hatuwezi kukuacha ukaifanya nchi kaja kuharibikiwa kama Sudani kwa kutufitinisha watu kwa misingi ya ukabila. Unawasema hawa Wazanzibari, hawa Tanganyika. Hiyo ni dhambi kubwa sana, na kuomba usimame uombe radhi. Ukiomba radhi, mimi sina tatizo na wewe, na kama hukukubali kuomba radhi, mimi nitasimama, nitatembea nchi nzima kuhamasisha wafuasi wangu wote na nchi nzima warudishe kadi za CHADEMA, pasiwepo hata mmoja wa kukuchagua. Na yeye anasema niko wazi, kwa sababu kuna watu wananipigia simu wanasema, oh, nyinyi viongozi wa dini siku hizi mashehe mnaingilia siasa nini? Ila si tukisema nongwa. Mbona Gwajima ni askofu lakini amekuwa mbunge, ni mwanasiasa. Ila Mwaipopo akisema nongwa, Gwajima akiingia bunge, sawa. Tusifanye namna hii. Kama mnataka viongozi wa dini tufanye kazi ya dini, mfukuzeni Gwajima kwanza bungeni, arudi uraiani, arudi kama askofu. Padri Slaa alikuwa mbunge, tena padri kabisa, Slaa ni paroko kabisa. Mbona alikuwa mbunge? Hamkusema. Yeye mlimshangilia. Ila Mwaipopo akisema kwa sababu ni shekhe, nongwa. Na mpaka leo Slaa anasema, na ni padri tena wa daraja la juu kabisa, yuko sahihi. Kwa nataka niseme kwamba na mimi kama Mtanzania hapa sizungumzi mambo ya aya ya Qur'an wala ya Biblia wala hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninaheshimu sana dini. Hapa nazungumza masala ya kinchi. Hii nchi ni yetu wote. Ikiharibika tunaharibikiwa wote, kanisani wala msikitini hatutokwenda. Ikipata neema tunapata wote, sadaka zitaongezeka makanisani na msikitini, na watu tutajenga misikiti na makanisa yatajengwa, kwa sababu mmepata viongozi waadilifu, wenye uchungu, wenye maslahi na nchi. Na hali kadhalika Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwenye uwezo, mwenye uchungu na taifa, ndio maana anayafanya mambo yote kwa uadilifu. Nimshukuru Rais Samia Hassan kwa kuweza kuwatoa watu wote walikuwa magerezani, kuonesha hahitaji mgogoro. Rais hahitaji mikono yake inuke damu za Watanzania, anahitaji mikono yake ipate neema ya Watanzania. Kwa ndugu zangu, la mwisho kabisa nazungumza, nilizungumza kuhusu rais wa miaka 10 10, na ili waandishi naomba mlipeleke. Narudia tena, nilizungumza kuhusu marais miaka 10 10 haitoshi. Rais anapaswa akae miaka 25. Miaka 10 rais atajenga nini nchi hii? Tunahitaji mabarabara, umeme, maji, elimu. Atajenga nini miaka 10? Si kama kuingia kupoteza muda tu. Huu ni ukweli. Sasa mimi nasema naandaa mswada wangu binafsi, nitalipeleka bunge likarekebishe kipengele hiki cha rais miaka 10 haitoshi. Samia Suluhu Hassan akae miaka 25. Tunapoteza hela bure kutafuta kila miaka 10 rais, wakati uwezekano upo kukaa mtu miaka 25. Tukija kumpoteza huyu Samia Hassan Suluhu, tutakuja kulia kwa sababu tumepata kiongozi mwenye huruma na raia wake. Kwani keke tunafanya uchaguzi wa nini sasa? Nimekwenda Tabora vijijini huko, nimekwenda Mwanza vijijini, kila mtu anasema Samia, Samia, Samia. Watu walikuwa mazao yamejaa, sasa hivi mazao yanafunguka yanatoka. Nimekwenda Tabora vijijini, wilaya ya Kaliua huko, wallahi nimekuta mafuso yanaenda kuchukua mahindi na mipunga. Wakulima wana mapesa chungu mzima, wanasema Rais Samia ni rais wa kweli. Sasa ninachosema ni kwamba naandaa mswada wangu Rais Samia Hassan Suluhu aendelee miaka 25. Kwani kazi ni ya urais tu, hamwezi kutafuta kazi zingine. Sasa kuna watu wameutolea macho urais. Kazi mbona ziko nyingi za kufanya? Sio lazima watu tuwe marais. Na rais wa nchi ni mmoja tu. Hatuwezi kuwa na marais 10. Haya mambo ya kusema mwanamke, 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 kwani alipokuwa makamu wa rais hamkujua kama ni mwanamke? Si mliona ana uwezo wa kuwa makamu wa rais? Na mlimpitisha nyinyi wenyewe kwenye vikao halali vya chama. Na sisi nje tukampokea sisi wenyewe. Sasa mtasema kwanza ni mama. Mama ni mwenye huruma. Huruma sana mama. Kwa lazima Watanzania, vijana wa Kitanzania, mpokeeni mama kwa mikono miwili. Kwa naandaa mswada na kundi la vijana tutakaloingia nalo Dodoma kwa kupeleka mswada na tutapokelewa. Kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yangu Ackson Tulia, jiandae kupokea mswada wangu wa kumtaka Rais Samia Suluhu Hassan awe rais wa miaka 25. Tena ikiwezekana hata baadhi ya wabunge wenye uwezo, sio wale mizigo, baadhi ya wabunge wenye uwezo, uchaguzi hapana, mpaka miaka 10 wakae tu. Tunapoteza gharama ya nini? Haya mambo ya katiba, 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 mambo ya upuuzi tu. Kuna nchi hazina katiba na zina maisha, nilishawaambieni. Watu hawatembei. Nendeni mkaone Omani, nendeni mkaone Saudi Arabia, nendeni Kuwait, Qatar. Wallahi watu wanakula kuku, hakuna maskini. Hakuna maskini na hawana katiba. Ni ule uzalendo tu tayari kwamba mimi ni kiongozi niwe na huruma na watu wangu. Kwani katiba ni msahafu au ni Biblia? Sio Biblia wala msahafu kusema kwamba kama watu wanaikengeuka Qur'ani, wanaikengeuka Biblia. Mungu kasema msizini, watu wanazini. Mungu kasema msiibe, watu wanaiba, itakuwa katiba? Kwa hapa lazima tuzungumze maneno mazima. Watu wanatakiwa kuwa viongozi ni watu wenye hofu ya Mungu, wenye huruma na watu, na sifa ya kiongozi ni huruma, wenye uzalendo uliojaa ndani ya nafsi zao, wa kweli, wa dhati. Na hizi sifa zote Rais Samia Suluhu Hassan anazo, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa anazo, Mzee Mpango Philip Mpango anazo, na viongozi wengi wanazo. Mimi niwashukuru sana waandishi. Kama kuna mtu ana swali basi nitaachia maswali matatu ili tuweze kuhitimisha kikao chetu. Naam baba.
Asante, naitwa Deus.
Ndio bwana Deus.
Unaposema kwamba miaka 20 na miaka 10 haitoshi rais, hiyo iwe ni kwa Rais Samia peke yake au hata rais mwingine atakayekuja kupatikana, hata kama sio ndani ya CCM,
Hata atakayekuja akae miaka 25, miaka 10 brother ni midogo. Yaani tufike sehemu tuseme ukweli.
hata kama sio wa ndani ya CCM.
Angalieni wakati wa Jakaya. Na angalieni wakati wa Jakaya. Jakaya alikaa miaka 10, wakati anamaliza miaka yake ndio nchi ilikuwa imeanza kuchanganya. Kama tungemwacha kakaa mpaka leo, wallahi naamini mambo yangekuwa mazuri. Sasa kila rais anakuja na mifumo yake, kila rais anakuja na programu zake. Magufuli, Kikwete alisema hali mpya, kazi mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Akaja Magufuli akasema hapa ni kazi tu. Huyu mama amesema kazi iendelee. Mkapa alisema hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Sasa muone kwamba kila rais anakuja na programu yake. Kwa nini tusimwache hata Mkapa mwenyewe? Tungemwacha tu miaka 25, naamini nchi ingevuka. Tuone mfano wa nchi za Kiarabu. Na haya mambo Waislamu ya kuwadanganya watu, Wakristo, Watanzania wenzangu, kwamba eti demokrasia, na kwa pia ni kwa dini ya Mungu. Nchi yoyote inayotaka kufata demokrasia lazima nchi imwage damu. Mauaji lazima yatokee. Mwanadamu huwezi kumpa demokrasia namna hiyo, uhuru wa namna hiyo. Hata Mungu hakutoa demokrasia za namna hiyo. Hata Mungu aliyetuumba ametuumba akatuwekea masharti ya kuishi. Mkitaka kuishi msiiwe, msizini, msiibe, kuweni wa kweli, kuweni na huruma, fanyeni ibada, ndio takutengenezeni maisha. Sasa tunafuata hayo watu kwa sababu hatufuati, Mungu anatutia adabu, maisha magumu. Sababu Mungu anajua ukipata pesa utazini wewe, utakula bange, utakula unga, utakula pombe. Kwa tusitake kusema tu demokrasia, demokrasia, uhuru, uhuru. Uhuru wa nini bana? Tuache viongozi wafanye kazi. Mimi nasema nitapeleka mswada bungeni. Swali la pili. Nafikiri maswali yamekwisha, eh? Sina la ziada. Niwashukuru sana waandishi, niwashukuru sana.